Tena kama vile ambavyo tumetangaza katika anga la Misozwe kwamba ni majira ya kujiliwa na Bwana, basi ni majira yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya kujiliwa na Bwana yanaendelea. Wakati mzuri huu kabisa tumetembelewa na mtumishi wa Mungu, Mchungaji Ango Mwile ambaye ni mwenyekiti wa maombi CPCT wilaya, ambaye yeye anga linamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye alikuwa akiomba pamoja na waombaji kwa ajili ya mkutano huu. Basi ni wakati mzuri niombe mchungaji ukapate kutusalimia. Karibu bwana.
Bwana asifiwe. Watu wa Misozwe, Bwana asifiwe. Yesu alisema alimuona shetani ameanguka, na ndivyo ilivyo Misozwe, shetani ameanguka, na tumepewa mamlaka ya kukanyaga, na tumuinui leo, tunamuinua Yesu. Mungu awabariki sana, asante.
Huyu peke yake ndiye anayeweza kubadilisha maisha yako. Peke yake huyu ndiye anayeweza kuondoa kiu ya dhambi iliyoko ndani ya maisha yako. Inawezekana hauna magonjwa, inawezekana hauna uonevu, lakini una gandamizo la kiu ya dhambi. Dhambi imekuwa ikikutesa, dhambi imekuwa ikikuonea. Hawezi kupata majawabu kwa yeyote. Majawabu ya kiu ya dhambi yako yapo msalabani. Jioni ya leo, dhamiria, maanisha, chukua hatua, sogea katika viwanja hivi, sogea katika viwanja hivi, ukutane na yeye ambaye anaweza kubadilisha. Mwanamke huyu alienda kwa wachawi, aliwaendea waganga, maana lilikuwa tumaini lake. Ukisoma katika Biblia, katika Luka 8 mstari wa 43, unamkuta huyu mwanamke alikuwa amewaendea waganga, amewaendea wenye pepo, amewaendea wachawi, amehangaika sana, maana akili yake ilimwambia kwamba waganga ndio tumaini, waganga ndio wanaweza kufanya jambo katika maisha yake. Lakini nataka nikwambie kwamba waganga hawakuweza, wachawi hawakuweza. Kama huyu mwanamke aliweza kukamata pindo la Yesu, kila kitu kikaisha, na wewe ni lazima jioni ya leo udhamirie kwamba nataka kukamata pindo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kamata pindo la Yesu. Mwanamke, kamata pindo la Yesu. Vijana, kamata pindo la Yesu. Watu wote, kamata pindo la Yesu. Hilo tatizo, haya matatizo, haya maonevu, haya magandamizo hautayaona tena. Haya uliyokuwa ukiyaona hautayaona tena. Misozwe inasema sasa basi mateso. Sasa Misozwe kwa Yesu. Misozwe kwa Yesu.
Haleluya, haleluya tena. Nasema haleluya, haleluya tena. Watu wote duniani haleluya. Nasema watu wote Misozwe haleluya tena. Wangapi wana furaha kuwepo siku ya leo tena? Shangilieni Bwana Mungu Mwenyezi vizuri. Amen, amen, amen. Haleluya. Mwambie jirani yako sasa wakati umefika. Nasema watu wote Misozwe haleluya tena. Wangapi wana furaha kuwepo siku ya leo tena? Shangilieni Bwana Mungu Mwenyezi vizuri. Amen, amen, amen. Haleluya. Mwambie jirani yako sasa wakati umefika. Au unafuatilia, wakati umefika.
Jesus Mission TV, ingia pale, tuko live sasa. Pata uzima, pata uponyaji wako. Andika tu Jesus Mission TV live kutoka Misozwe, Tanga, Muheza, Tanzania. Mpe Bwana heshima, mpe Yesu heshima. Nasema mpe Yesu heshima. Leo kuna miujiza mikubwa mahali hapa itakayovuma dunia. Na historia gani kwenye ukoo wako au kwenye nchi yako au kwenye kabila lako? Haijalishi kumekuwa na dhana gani inayotembea kwenye mji wako. Nataka nikwambie, imekutesa kwa muda mrefu, lakini leo kama utaelewa, hiyo kesi inaisha. Nasema inaisha. Nasema inaisha. Nasema inaisha. Na sasa imekwisha. Kama unaamini, piga kelele shangwe kubwa kila mahali. Shangwe kubwa kila mahali kama unaamini. Amen, amen. Amen, amen. Aha, aha. Watu wako na kesi kubwa hapa. Mstari ule wa 16, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende twakuomba. Kuna wengine hawaumwi hapa, lakini wakana wanaumwa. Huo ugonjwa utaondoka leo, ataubeba aliyeuleta katika jina la Yesu. Kimbia pale chini ya ufenesi, unangoja nini sister? Ponya maisha yako, fanya haraka. Hii neema iliyokuja kwako sio ya kuichezea. Kimbia haraka. Watoto sogea mbele kabisa kabisa kabisa, kama mbele kabisa, watoto wote mbele kabisa kabisa. Niache laini za wakubwa hapo nyuma kidogo. Kimbia kama unakuja. Leo nasimama katika laini ya vita vyako na kuja kubeba migogoro. Yesu alibeba msalabani, yuko hapa leo. Alisimama mbele ya kiti cha hukumu akabeba hukumu yako. Kwa kupigwa kwake umepona wewe. Pale ndio mmesogea kweli? Hapo ndio mmesogea kweli? Njoni wanangu, maisha yenu ni ya maana sana hapa duniani. Rudisha kichwa chako mbele za Mungu Mwenyezi. Rudisha ufahamu wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, niko hapa, nimekuja kwako, sio kwa mtu, nimekuja kwako Yesu, kwako Yesu. Inamisha kichwa chako popote ulipo, kama uko nyumbani kwako kabisa. Hii ni saa pekee ya ajabu sana. Malaika, thank you Jesus. Kama unataka kuokoka kwa mara yako ya kwanza kabisa, hujawahi kuokoka, unasema leo nataka kuokoka kwa sababu ni muhimu, nataka kutubu dhambi zangu, sitaki kuwa na harufu mbaya ambayo itapelekea mashetani kuja kwangu na kukaa kwangu. Sitaki leo, nataka kutubu dhambi zangu na kusamehewa. Inua mkono wako juu pale ulipo, kama upo tu namna hiyo, unataka kuokoka kwa mara yako ya kwanza kabisa, inua mkono wako juu. Hujawahi kuokoka, unataka kuokoka, popote ulipo, unayefuatilia nyumbani kwako hivyo hivyo, inua hapo, mbingu zinakuona, Yesu anakuona. Inua mkono wako juu, unataka kuokoka. Nataka kuokoka leo. Usione aibu, usione aibu yoyote. Hii ni nafasi ya pekee sana. Mbinguni kunakuwa na furaha kubwa kwa mwenye Amen. It's okay.
Mrudi nyuma, sogea mbele hapa kabisa.
Nataka vizuri, okay, vizuri hapo. Kipaumbele. Umeita kuokoka. Nimesema hata kama umeonyesha mkono wako, sikiliza, nimetumwa kwa kazi maalum. Najua ninachokifanya mbele za Mungu Mwenyezi. Kama utasikia vizuri, ukipuuzia kama watu wa Sodoma na Gomora, is okay. Now, kama hukunyosha mkono wako na unataka kuokoka, usitaki kuwa na harufu mbaya ya shetani, ya dhambi. Dhambi ni harufu mbaya. Sitaki harufu hiyo. Sitaki kunuka dhambi. Kama bado umesalia unataka kuokoka kule, kimbia hapa mbele haraka. Na wewe ambaye unayefuatilia hivyo hivyo pale ulipo, jisogeze namna hii. Chukua roho za kusogea namna hii, kwamba ninasogea. Isogelee skrini yako namna ile. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Tufunike macho yetu wote. Mahali hapa patisha kama nini, na nguvu za Mungu zinapiga nguvu ya dhambi na mauti, haitasimama katika maisha yako tena. Yes, unapigwa kule kule uliko. Usicheze mazingira haya, mapepo na majini yote. Leo hii ni saa imekutisha mno, kwa jina la Yesu Mwokozi. Sasa kila pepo atashughulikiwa kila upande. Peleka mahali fulani huyo. Kataa kuja kuokoka hapa, kati na mashenzi yako ndani yako anakuzuia. Yeyote ambaye amezuiwa na mashenzi fulani, yamwachie hata kama uko nyumbani. Na baada ya hapo anaokoka, hakuna mzaha. Kuokoka ni lazima, nimesema. Ukikataa mapepo atakupata, lazima yatakuja. Usifanye mzaha na mambo kama haya. Umebarikiwa wewe ambaye umeikimbia neema ya wokovu kwenye maisha yako. Kama yuko mtu, kimbia haraka kule nilikokuita. Funika mikono, funika macho yetu watu wote tulioko viwanjani. Bwana bariki sana. Na hamisha kichwa chako chini. Watu wote tunakwenda kuomba kwa ajili ya hawa ambao wamekubali kuipokea neema ya Mungu katika maisha yao. Naomba ninyi mlioko hapa, mliosogea mbele kuokoka, na wengine wote watakaopenda kule, tutaomba maombi haya kwa pamoja kwa sauti kubwa kabisa. Maombi haya ninakuongoza kutubu na kupokea msamaha kwake Mungu Muumba kwa njia ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu tuseme wote, Ee Mungu Mwenyezi, leo hii mimi nimekubali kufungua moyo wangu kukupokea Yesu. Ninakubali wokovu, nataka kuokoka, natubu dhambi zangu, sitaki kuwa na harufu mbaya, harufu yenye kumpendeleza shetani, harufu yenye kuvuta mapepo, harufu yenye kunivuta jehanamu, katika jina la Yesu.
Tubu dhambi zangu. Sitaki kuwa na harufu yenye kumpendeza shetani, harufu yenye kuvuta mapepo, harufu yenye kunivuta jehanamu. Kwa jina la Yesu.
Ee Yesu nisamehe.
Ee Yesu nisamehe.
Ee Yesu niokoe.
Ee Yesu niokoe.
Ee Yesu niponye.
Ee Yesu niponye.
Siku ya leo ninapotubu dhambi zangu, ninapokataa dhambi, unisikie e Bwana.
Siku ya leo ninapotubu dhambi, ninapokataa, nisikie ee Bwana.
Leo ee Yesu, ninakukimbilia wewe, nikitambua ulimwaga damu msalabani kwa ondoleo la dhambi zangu.
Leo ee Yesu, nakukimbilia wewe, nikitambua mwaga damu msalabani ondoleo la dhambi zangu.
Ee Yesu, uwe Mwokozi kwangu, unisamehe kabisa kwa damu yako ioshayo, damu yako itakasayo, initakase dhambi zangu leo.
Ee Yesu, Mwokozi kwangu, nisamehe kabisa yako ishayo, damu yako itakase dhambi zangu.
Ninakupokea Yesu maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu tangu leo.
Nakupokea Yesu maishani mwangu, uwe Bwana Mwokozi wangu. Tangu leo, nguvu za giza, pepo wabaya na dhambi usinitese tena katika jina la kila uovu, kila uovu uniachilie leo.
Nguvu za giza, pepo wabaya na dhambi zisinitese tena katika jina la Yesu. Kila uovu, kila uovu uniachilie leo. Ile nguvu ya dhambi, kwa damu ya Iniachilie sasa ile nguvu ya mauti kwa damu ya Yesu, iachie maisha yangu, iachie roho yangu, iachie uhai wangu kwa jina la Yesu.
Ile nguvu ya dhambi,
Ee Jehanamu, sikia leo, niachie, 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 niachie nguvu ya jehanamu, nguvu ya jehanamu, niachie haraka, nguvu ya jehanamu, niachie haraka, nguvu ya mauti, niachie haraka kwa damu ya Yesu. Ndio, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya jehanamu, nguvu ya mauti, niachie, niachie, toka ndani yangu, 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 niachie kabisa roho ya jehanamu, niachie mimi, niachie haraka. Leo naokoka, leo naokoka, leo naokoka, leo naokoka. Kuokoka ni lazima. Leo naokoka kwa lazima. Shetani upendi. Leo naokoka mimi kwa lazima, huwezi kunizuia. Leo naokoka, leo naokoka. Majini niachie, mapepo niachie. Leo naokoka, leo naokoka kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, kimenuka upande wa gizani. Ndio, mwachie mwanamke huyu, mwachie haraka, anaokoka lazima. Mwachie haraka, kokote uliko duniani, kokote uliko, nguvu ya wokovu haraka sana unamwachia mwanamke huyo leo. Nimekuja kwa ajili ya hao wapate kuponywa, wapate kufunguliwa, wapate kuponywa leo. Ponywe pepo, mwachie mwanamke huyo, toka haraka. Nguvu ya dhambi, nguvu ya mauti, wacha, toka haraka. Nguvu ya dhambi, nguvu ya mauti, usitawale juu yao, waachie hao haraka. Wamekubali leo kumkimbilia Yesu, harufu ya dhambi iondoke kwao. Haya, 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 damu ya Yesu na nguvu ya kutakasa na kuondoa harufu yote ya dhambi. Sema ee Yesu, kwa bidii, ee Yesu, popote ulipo, ee Yesu, leo leo harufu ya dhambi niachie, niachie kwa jina la Yesu. Harufu ya dhambi niachie. Sauti yako iko wapi? Niachie, niachie, niachie harufu ya dhambi, niachie. Leo hii ninaokoka, leo hii ninaokoka kwa jina la Yesu. Popote nilipo, dhambi niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa, magonjwa, ondoka, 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 ondoka pepo, ondoka chini kwa jina la Yesu. Kimbia mbele kwa maombezi,
Kila maagano yanateketea
kimbia mbele kwa maombezi. Weka line hapo, utashuka chini hapo nyuma kwa maombezi.
kwa moto.
Unayeumwa
Maagano ya mizimu yanayotoka mbali, yanayotoka mbali kwenye maagano ya mateso yanayotoka
panga line hapo, nakuja watu wote kimbia viwanjani. Ni saa ya maombezi. Bwana akubariki kwa ajili ya waliokoka.
Achia, achia.
Sasa ni saa ya maombezi, kimbia haraka kwa jina la Yesu.
Aliyeteswa
Panga line hapo, panga line hapo kwa mamlaka.
mamlaka
Uko kule mbali, kimbia haraka. Saa ya maombezi. Una ugonjwa gani? Kimbia hapa haraka. Una shida gani na inatesa? Kimbia hapa haraka, kimbia kwa haraka. Unajua nikisema haraka sina muda hapa saa hizi. The name of Jesus. Ya. Unaponywa wengine nyumbani, unaponywa, unayefuatilia wako wagonjwa hapo, kwa jina la Yesu wanaponywa hapa leo. Mapepo yanawaachia hapa leo, majini yanawaachia hapa leo kwa jina la Yesu. Unataka maombezi, kimbia haraka haraka, pepo toka! Haya, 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 uko wapi? Wewe chini haraka. Pepo wewe, presha toka! Unajielewa kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwokozi, ninakuamuru nguvu ya kuzimu, haraka mno, haraka mno, achia tumbo la mwanamke. Ninakuja huko, ninakuja huko, ninakuja huko sasa. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Mwachie haraka huyo mtu, mwachie upesi. Wewe chap chap, haraka, nenda. Usimwingie tena, usimwingie tena. Vipi sasa, unakuwaje? Go! Shughulikia, go! Nenda, usikae kwake tena. Toka, shughulikieni huyo. Go! Toka! Kaa sawa hapo, nakuja. Uko wapi? Go! Oh, line iko wapi? Line iko wapi? Go! Go! Line iko wapi? Weka line, naenda hivi. Go! Weka line, nakuja. Toka pepo. Toka chini. Toka chini. Ugonjwa gani upo? Toka na kashia. Nipe line hapo, nipe line hapo. Toka haraka, toka haraka. Toka haraka, toka haraka. Line iko hapo nyingine, chap chap. Kila mmoja anataka kimbia hapa. Line nyingine iko hapo. Go! Uwe salama, uwe salama. Uwe salama, uwe salama. Toka. Go! Uko wapi, uko wapi? Line iko wapi? Unashangaa nini hapo? Mbele. I'm coming, I'm coming. Go! I'm coming, I'm coming there. Achia, achia, achia. Toka roho ya giza. Mwachie, mwachie. Achia, achia. Achia haraka, achia, achia. Achia pesa. Achia, achia. Go. Uko hapo kama. Line iko wapi? Achia, achia, achia. Achia, achia.